Sababu mpaka show inaisha ilikuwa ni leo.
Wow. Karibu sana Cheka Tu.
Asante sana bro, asante sana.
Najua mara nyingi unaiona kwenye TV, kwa mara ya kwanza umefika hapa.
Yeah, sure.
Niambie kile ambacho unakiona. Ulikuwa una feel vipi mpaka umekuinspire leo kuja hapa?
Cha kwanza wana sanaa ni familia moja. So kuna muda tunatingwa, ila kuna muda tunapopata nafasi ya kujumuika nao lazima tujumuike nao. Tumetoka kwenye kazi kubwa sana. Tumeperform kule mvua inanyesha kubwa sana Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ambayo tunajua tukienda sasa unaenda ku refresh. Kupata watu ambao wanaweza wakakufurahisha ukatabasamu, wanakupa chakula cha ubongo yani. Wanakufanya urefresh, wanakufanya uongeze siku za kuishi. So mimi wataalamu wanasema. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwasupport wanasanaa wenzangu, lakini pia najua tuna mazuri ya kuwaona hapa leo, ndio maana tuko hapa.
Kuna stage nyingi, nataka tu niambie utofauti wa Cheka Tu ukilinganisha na stage nyingine ambazo tunaziona za comedy.
Ubaya wengine sijawahi jifuatilia sana, ila Cheka Tu nawajua tangu kitambo, tangu kipindi cha marehemu Martha, so nimewafahamu hivyo. Sasa sitaki kusema eti kuna wengine nawafuatilia sana, ila nawafahamu Cheka Tu tangu zamani. Yeah.
Kidogo nikukumbushe kuhusiana na show yako, ulifanya show kukiwa na mvua, mashabiki wengi, watu wa kuondoka kabisa. Nataka tu waambie chochote wana Dodoma kwa love ambao walikuonyesha.
Uzuri mimi kipindi na perform mvua ilikata. Kwa hiyo ilikuwa ni poa sana, ila kwa upendo walioonyesha kwa wenzangu na kwetu pia na kwa Wasafi nzima tuliokuwepo pale hadi na wasanii ambao sio Wasafi, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. So tunashukuru sana watu wetu wa Dodoma, na sasa hizi tushafika Dar es Salaam, tuko salama kama wanavyotuona, tunaingia Cheka Tu kucheka.
Cha mwisho bana, Arusha uliperform na Mwingereza.
Kipi tena? Yeah, sure.
Ametangulia mbele ya haki. Kama msanii una kila sababu na una jambo la kuzungumza kwa Watanzania.
Yeah.
Cha kuzungumza kuhusiana na Mwingereza.
Alikuwa ni mzee wetu, mzazi wetu, mlezi. Ilifikia tu hadi kuna muda tunamdekea kama baba yetu. Bwana, kweli tumekosea, tusamehe hivyo, naelewa zile. Na ukiachilia hivyo, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusema kaperform na msanii wa mwisho, basi inakuwa ni Mbosso kipindi tuko Arusha. Kiukweli ni moja ya pigo kwa upande wetu sisi watu ambao tuko kwenye tasnia hii ya sanaa. Hatuna nguvu ya kumrudisha, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Inshallah kama kuna maisha mengine baada ya dunia pengine tutakutana naye.
Aliongea nini baada ya kushuka kwenye stage, kwa sababu alikuja akashow love, mkacheza pamoja. Nataka tujue angalau mawili matatu ambayo alikuachia.
Nakumbuka moja ya kitu kikubwa ambacho nilikigundua niliposhuka pale chini kuongea naye, kwa alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yamoto Band. Kwa hiyo nilipokuja sasa hivi kipindi na perform zile nyimbo za Moto ndio ilinikumbusha, kumbe nawe ulikuwepo kipindi kile. Sasa hivi nakuona mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri natakiwa kama Yamoto Band tufanye kitu kwa ajili ya mzee wetu.
Chochote cha kuambia Watanzania kuhusiana na Foil na chochote kile ambacho at least share nao kuhusiana na 2021.
Tumeanza mwaka mpya, hatukupata nafasi ya kukutana, ila kupitia media hizi ndio tunakutana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia heri ya mwaka mpya. Mwaka 2020 pengine ulikuwa kidogo na changamoto, ila trust me 2021 ni mwaka wa mafanikio. Ongeza bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, tunafanikiwa wote kwa pamoja.
Hawa ndio Wabuza. Hawa ndio Wabuza. Chibu. Hawa ndio Wabuza. Ndio hawa. Twende, kuja.
In my direction. Thank you for that, it's such a blessing, yeah. Situation into problem, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. In every situation.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.